Bila samani, wazo gani?
Mzee, unaonaje kama ukitumia urithi wako angali uhai, yaani kabla hujafa ukala urithi wako kabisa? Yaani na maana kwamba unaonaje tukakisukuma hichi kinyumba afu mimi na wewe tukagawana hela, yaani mimi na enjoy urithi wako na wewe una enjoy urithi wako, hali ya kuwa unajiona, yaani sio unafukiwa. Mimi nakuja kuuza nyumba unaanza kunitokea usiku, yanakuwa sasa ngolo yanje unanitokea usiku, mimi nitakuja nikukate makofi na maungaunga yale mnaweka mizimu. Hamna mizimu bana, mnapakaga machokaa ya makaburi. Sasa kwa nini tusisukume hii nyumba tukagawana, ili micho kipato kidogo kikanisaidia kuitengeneza ile gari ikatulia barabarani, nikaanza kuokota.
Tukiuza hii nyumba mimi nitaenda kulala wapi?
Sasa hilo ndio swali ambalo baba mwenye busara inabidi aulize. Mimi nikajua utauliza oh, vipi? Ni swala kula urithi wako lilikuwa ni swala ambalo mzazi mwingine mpumbavu wangeanza ngolo yanje, oh, vipi nile uri wewe hujui. Unaweza ukawa una wiki hujala nyama hapo, lakini leo hii umeuza nyumba hapo, afu si hii nyumba iko mjini, tunabana nafasi. Tungeuza moja na mbili tukajenga nje ya mji, cha kwako kajenga, cha kwangu mimi nikajua nafanya nini. Kila mtu afe na chake.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Hii nyumba nimejenga mimi, gharama yangu yote naijua mimi. Niache mimi mwenyewe nitafute mteja niuze, afu tugawane hiyo hela. Haina shida. Maana unajua gharama gani nimetengeneza hii nyumba.
Mimi kikubwa tu sio kanipunja. Pasu pasu.
Sawa. Kazi njema.
Basi ngoja niwahi sehemu hapo, kama nitapata hata mtu akanikopa hata lita moja nitoke.
Sawa.
Basi poa.
Kazi njema.
Kila la heri babangu.
Nawe pia.
Nashukuru kuwa na baba mpumbavu anayejielewa.
Sawa, nashukuru.
Hamna shida. Uwe na siku njema.
Nawe pia. Kweli Jumba mwanangu ana akili, ndio maana nimezaa jembe. Unauza ukafa afu mali unakuja kula wengine. Bwana tuuze sasa hivi kila mtu agawane cha kwake. Ana akili sana, ndio Juma mimi nampenda. Yes, big up. Mtoto kama yule, haina shida. Kankapumzike.
PassoLangu, ndilo maisha yangu.
Yani leo siku imekaa kidwanzi kala kweli yani. Muda wote sijapigiwa simu hata na mtu mmoja anataka chumba. Maisha magumu kweli yani. Huyu amejaa huyo.
Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salaam.
Salama kabisa.
Kwema.
Bwana, niko namtafuta dalali Kimoja Chali.
Kimoja Chali. Kimoja Chali anatoka lakini kuna shida kwani?
Kwema kabisa na hakuna shida yoyote. Lakini kuna mzigo wake aliniomba sana nimletee.
Mzigo wake.
Mzigo wake.
Mimi na Kimoja Chali ndo wo.
Swadakta.
Ina maana kama hujanikuta Kimoja umenikuta mimi, swala linaisha hilo. Hata siku ukija ukinikuta Kimoja una mzigo wangu, unaweza kumwachia Kimoja tu. Sio mbaya, unaweza kuniachia mimi alafu mimi nitamfikishia tu.
Basi haina shida, mimi naomba nikuachie, ili mada akija umpatie. Umeelewa? Na mimi nitaongea naye kwenye simu, nitamuelekeza kila kitu. Umeelewa?
Yaani sio Sawa.
Mambo haya, si unajua? Ifike bwana, si unajua? Ifike kabisa bwana, mzigo wake aliniomba kabisa bwana, naomba mzigo wangu ulete. Na hapa si ni maskani yake. Na wewe umesema kwamba ni mwanao sana.
Ndio.
Sasa haina shida.
Hii 25,000 hii.
25,000.
25,000 hii baba.
25,000 hii.
Sawa, imefika. Imefika hiyo.
Ambapo kamwambia kiniuliza nimempa dalali nani?
Amwambie dalali mjomba Masudi.
Masudi. Maisha hiyo.
Sawa hiyo.
Hamna shida.
Haina shida.
Bwana, mimi nilikuwepo.
Sawa.
Ushinde kabisa kwa amani, au sio? Pamoja sana.
Nashukuru. Hii siku ngumu kweli yani. Yaani mtu nikajua ananiletea mifupa 25,000 hii. Ningeenda kumpa mchumba wangu cheusi pale, anasema eti yeye dalali Kimoja. Sio mbaya, ngoja nikanitafute ili nimpe hela yake, ananileteaga kweli hela zangu ule.
PassoLangu ndilo maisha yangu. Paso langu.
Mume wangu.
Kwani hela sijakuachia au?
Hapana, nilikuwa nataka unipe lift hapo. Si unaelekea mjini?
Ila wanawake kukudeka. Hii ionekane tu mume wako ana gari, si ndio? Sasa hapo mtawapi? Si unatembea tu kila siku unatembea hapa. Nisingetoka.
Hivi mume wangu, haya mambo yameanza lini? Mbona ghafla hivi?
Hapana, mimi sitaki udeke. Ndio maana mwisho wa siku mnazaa kwa operation. Sababu kidogo tu umedeka umepigwa kisu. Hem, sikiza, tembea, unavyotanua miguu unatengeneza watu mizigo inapita kwa urahisi. Nyanyua mguu niweke mzigo, unajua. Kwa hiyo hebu sikiza, mimi kwanza sipiti njia hiyo ambayo unapita. Mimi napita njia ya nyuma. Kwa hiyo tutapishana. Nenda na safari zako, mimi naenda kupakia abiria. Tumeenda, mtu anajua kuna abiria, kumbe nimempa lift mke wangu. Sikiza, hebu nenda basi, changamka basi. Sawa.
Yaani mume wangu siku hizi umebadilika kama
Oya Juma Jicho huyo. Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo. Akili zake hazipo sawa. Hey, it's me. Ha, ni mimi huyo. Au some smart boy eh? Ah, save data mjumba eh. Ha, ni mitoto ya CSB Company. Ha, ni mitoto ya Trojans Dancer. Mimi Chibo Boy Juma Jicho. Asema nini? Anaipenda tabia.
Bwana vipi?
Ah, safi kabisa. Kama bahati naonana na wewe bosi wangu.
Yaani hapa nilivyo hii njia nitaka nikupigie simu muda sio mrefu. Kuna sehemu nitaka niende bondeni hapo ila nikasema nikupigie simu nijue hivi ile swala la gari limefikia wapi ndugu yangu.
Ah, kwa sasa kuhusu gari naomba tuachane nalo kwa sababu kuna mada mpya na kuna kazi nyingine mpya kabisa. Kuna mtu ana kiwanja anakiuza, tena kipo barabarani. Hicho kiwanja tukiweza kukimiliki pale unaangusha frame na kuna uhakika wa kufanyika biashara.
Lipo barabarani kabisa au imekaje?
Nadhani unaniamini. Mimi ni dalali ambayo sina mbambamba. Na mimi ni dalali wako mwaminifu. Siwezi kukutafutia sehemu ambayo haieleweki.
Sawa, unanipa taarifa nzuri ujue. Afu unajua madili yako huaga sina wasiwasi nayo. Afu nilikuwa na mpango wa kutafuta nyumba aina hiyo eneo hili. Unajua nina hela ambayo sitaki ikae sana ndani, niwekeze. Nitie frame za kutosha, afu nyumba za kupanga nyuma, maisha yanaenda. Kwa hiyo kama liko vizuri, anauza shilingi ngapi unavyoona kwa makadirio haraka huyo jamaa?
Sikiliza bosi wangu. Ukihitaji kujua bei unachelewa. Huu muda ndo muda mwafaka wa sisi kufika eneo lile kabla watu hawajaliwahi. Wewe tuondoke sasa hivi twende pale, kila kitu kinaenda kumalizikia pale.
Mimi nakuamini, tuondoke.
Nabeba abiria, nabeba matumaini. Kwa tairi zako maisha yanasonga mbele. PassoLangu, ndilo maisha yangu.
Niambie mwanangu Juma.
Bwana vipi mzee, mbona kibegi ndo tayari ni?
Tayari kibegi tayari, ukiona hivi tayari mambo yashajipa. Nishachukua mpunga.
Wewe usisema kweli.
Hii nishauza.
Vipi sasa nigae changu kabisa?
Hatuwezi kugania hapa nje. Twende kugana ndani hapa, watu waone, watu wanapita.
Na kwani umeuza shilingi ngapi mzee?
Hii mimi hivyo ndo milioni 1 nikajua tayari kila kitu.
Kibegi kina hela au kina nguo tu?
Kina hela hichi.
Siku tumeuza nyumba 600,000 wewe.
Hamna.
Eh?
Hii haiwezi kunipa hivyo mimi.
PassoLangu, ndilo maisha yangu. PassoLangu, ndilo maisha yangu. PassoLangu.